Ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, Je, kweli wewe utamiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mstari wa 9. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea, akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi?
Nitasoma Genesis chapter number 41
Nĩ agũthoma Mwanzo 41
mstari wa 52.
mũraini wa 52.
Genesis chapter number 41
Kĩambĩrĩria 41
mstari wa 52.
mũraini wa 52.
Na wa pili akamuita jina lake Efraimu,
Na wa kerĩ akĩmwĩta rĩtwa rĩake Efraimu,
maana alisema, Mungu
nĩ tondũ augire Ngai
amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu.
nĩ ahe ũciari thĩinĩ wa bũrũri wa kũrĩa ngiĩkagĩra kana thumbũragĩrwo.
Our Father and our God, we thank you, we bless you, O Lord.
Yes.
We exalt your word, for the Bible says that you exalted your word above all your names.
Yes, Lord. Yes, Father.
And today we want to exalt your word, that Jehovah God, you minister to us and you speak to our lives.
Yes, Lord. Yes. Yes, Father.
We humble in your presence, Jehovah God Almighty, to be used as your vessel for your own noble purpose.
We do have ourselves. Yes. Yes, Lord.
We bless you and we adore your holy name in Jesus' mighty name.
Yes. Amen. Amen.
Pokeeni salamu za mke wangu na watoto wangu asubuhi, waliniambia niwasalimie.
Amũkĩrai ngeithi cia mũtumia na ciana ciake maugire mũgeithio.
Bwana awabariki sana.
Mwathani amũrathime mũno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesoma maandiko katika Genesis
Twathoma maandĩko thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria
na tukasoma tukaona ya kwamba ni Yusufu
na twathoma tuona nĩ Jusufu
alikuwa ni mtoto wa Yakobo.
arĩ mwana wa Jakubu,
Na wakati yule alipokuwa amezaliwa, alizaliwa kutoka kwa mke wa pili
na hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo kuma kwĩ mũtumia wa kerĩ
ambaye alikuwa anaitwa Lecho.
etagwo Lea Lesho.
Lecho, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Na ikawa ya kwamba ni yeye alikuwa kifungua mimba.
Na gũgĩtuĩka atĩ nĩwe warĩ irigithathi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia wakati alipozaliwa baada ya kugojewa kwa wakati mrefu,
Na thutha wa gũciarwo etereirwo gwa kahinda karaihu.
Bwana Yesu asifiwe, ikawa ya kwamba akazaliwa ni mtu wa ndoto.
Amen. Agĩciarwo e mũndũ wa iroto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi huwa nashukuru Mungu kwa sababu ya vile Mungu alivyo,
Nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ ũrĩa Ngai ahana,
kwa sababu Mungu hakaagi kama vile sisi tuko.
nĩ tondũ Ngai ndaikaraga ũrĩa tũikaraga.
Amen.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Mungu anakuwaga kama vile ako Mungu.
Ngai aikaraga arĩ o Ngai.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya Lecho kugojea kwa wakati mrefu,
Thutha wa Rachel gweterera kahinda karaihu, akĩgĩa kahĩĩ gagĩtwo Jusufu,
akapata kijana akaitwa Yusufu, naye Yusufu akawa ni mtu wa ndoto.
nake Jusufu agĩtuĩka wa kũrota.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati alipokuwa anaota mahali tumesoma,
Na hĩndĩ ĩrĩa arotaga harĩa twathoma,
anasoma vitita kukawa na vitita vya ngano
agĩkorwo kwĩna ikundi cia ngano
na vikawa vimesimamia wale ndugu zake,
na igĩkorwo irũgamĩrĩire brothers ciake,
na zikawa baadaye anaona ya kwamba zile vitita vingine vinainamia yake,
na thutha ũcio akĩona iria ciohe ingĩ irainamĩrĩra kĩrĩa gĩ gĩake,
na ndugu zake hawakufurahia ile.
na ariũ a nyina matiakeneire ũhoro ũcio
Ni kwa sababu waliulizana, tutakuja sisi Tutakuinamia?
nĩ tondũ nĩmoranirie, Ithuĩ nĩ tũgakũinamĩrĩra?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia akaota ndoto nyingine, na hii ndoto ilikuwa zaidi sana.
Na agĩcoka akĩrota kĩroto kĩngĩ, na rĩu kĩu nĩ gĩakĩrĩte mũno.
Amen.
Amen.
Na akaota nyota na mwezi
Na akĩrota njata na mweri,
na jua na mwezi, nyota na jua na mwezi zikimuinamia.
njata na mweri na riũa ikĩmũinamĩrĩra.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati aliponena ile ndoto,
Na hĩndĩ ĩrĩa aririe ũhoro wa kĩroto kĩrĩa,
Biblia inasema ya kwamba ati baba yake alimkemea.
Biblia ĩkauga atĩ ithe nĩ amũkũmire.
Anasema mimi na mama yako tutakuinamia.
Akĩmũria, niĩ na mamu wanyu no tũgakũinamĩrĩra?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Biblia inasema ya kwamba Yakobo akaweka ile maneno kwa roho.
No Biblia ĩkauga atĩ Jakubu akĩiga maũndũ ciugo icio thĩinĩ wa ngoro yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo nataka kuongea kuhusu kikombe cha utukufu.
Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa gĩkombe kĩa ũtugi.
Bwana Yesu asifiwe. Kana kiariri.
Amen. Kĩa riri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali tumesoma
Harĩa twathoma
katika Mwanzo 41:52
harĩa he Kĩambĩrĩria 41 mũhari wa 52
ni baada ya miaka mingi Yusufu ameuzwa na baba na bwana ndugu zake.
nĩ thutha wa mĩaka mĩingĩ Jusufu nĩ endirio nĩ brothers ciake.
Baba yake alikuwa sasa ni kama anasahau mtoto wake.
Ithe nĩ tariganagĩrwo nĩ mwana ũcio wake.
Na ukweli ni kwamba mtoto alikuwa amepitia mateso.
Na ũma nĩ atĩ mwana nĩ agereire moritũ maingĩ.
Na wakati alipojaliwa kuwa na wana,
Na hĩndĩ ĩrĩa arathimirwo kũgĩa na ciana,
akaanza kuwapatia majina kulingana na shida zile ambazo alikuwa amepitia.
akĩambĩrĩria kũmahe marĩtwa kũringana na mathĩna marĩa agereire.
Na mmoja akamuita Ephraim na akasema, maana Mungu amenipa uzazi
Na ũmwe akĩmwĩta Ephraim, na akiuga nĩ tondũ Ngai nĩ ahete ũciari
katika nchi ya mateso yangu.
thĩinĩ wa kũrĩa thumbũkagĩra.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Siku ya leo nataka tuongee kuhusu kikombe cha utukufu.
Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa gĩkombe kĩa riri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Nataka kushika Biblia hizi mbili.
Arenda oe Biblia icio igĩrĩ.
Amen.
Amen.
Niseme ya kwamba, haleluya, niseme ya kwamba Mungu huwa anashika hizi vitu mbili.
Auge atĩ Amen. Auge atĩ Ngai anyitaga indo igĩrĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nipatie Bishop. Amen.
Amen.
Haleluya, ni baba yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anampatia.
Amen.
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 Anasema ya kwamba nitakubariki.
Akauga atĩ nĩngũkũrathima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa mhubiri wa kiinternational.
Ũgũkorwo wĩ mũhunjia wa kĩmataifa.
Alafu anampatia hii.
Arabu akamũnengere ĩngĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Bishop, asante. Nilikuwa nataka kupeana mfano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni mara nyingi ambao sisi kama wanadamu tunachukua ile umepewa na inakuja na ahadi, lakini ile ambao inapewa na mkono mwingine unakosa kuielewa.
Nĩ maita maingĩ ithuĩ ta andũ woyaga kĩrĩa wanengerwo na gĩgoka na kĩĩranĩro, no kĩrĩa ũheagwo no kĩrĩa waheo na guoko gũkũ kũngĩ ũkaga gũkĩmenya.
Kuna injili ambayo I am not excited at all.
Kwĩna injiri ĩtangenagio na hanini.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi it's not easy to excite me.
Nĩ haritũ kũmũkenia.
Kuna rafiki yangu Muamerika
Hena mũrata we Mũamerika
anaambia it's not easy for you to be excited.
amwĩraga sio rahisi we kufurahishwa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeona watu wakisema huyu anaitwa Joshua, amepakwa mafuta na Mungu, ni mtumishi mkubwa.
Nĩ nyonete andũ makiuga ũyũ etagwo Joshua, aitĩrĩirio maguta nĩ Ngai, nĩ ndungata nene,
Alafu akitoka anasema muone.
na ehera akauga ta mũrore.
Mara mingi ukiambiwa maneno ambao ni ya kukusifu sana, jitazame, tazama sana ile maneno umeambiwa.
Maita maingĩ ũkĩrwo maũndũ ma gũkwambararia mũno, rora ũrĩa ũrerwo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka kusema hivi.
Ndĩrenda kuga ũũ.
Asante sana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu anakupatia baraka,
Hĩndĩ ĩrĩa Ngai arakũhe kĩrathimo, hena gĩkombe.
kuna kikombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu alipoambiwa nitakuvika utukufu,
Hĩndĩ ĩrĩa Jesu erirwo nĩ ngũkũhumba riri, nĩ ngũkwambararia.
I will glorify you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na kikombe.
Harĩ na gĩkombe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba ati ya kwamba mtumishi hawezi kuwa mkubwa kuliko ambaye ni bwana yake.
Na Biblia ĩkauga atĩ ndungata ndĩngĩkorwo ĩrĩ nene gũkĩra mũmĩathi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikawa ya kwamba wakati Yesu alipotumwa hapa duniani, kuna kikombe ambacho alikuwa nayo.
Na gũgĩtuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu atũmirwo gũkũ thĩ, he gĩkombe arĩ nakĩo.
Na tunaona shamba la Gethsemane
Na tũrona kũrĩa mũgũnda-inĩ wa Gethisemane agĩthiĩ kũhoya na akĩra Mwathani, akamwĩra,
akienda kuomba, na anamwambia Bwana, anamwambia kama unaweza kuniondolea hiki kikombe, lakini sio mapenzi yangu bali mapenzi yako.
korwo no ũhote kũnjehereria gĩkombe gĩkĩ, no ti kwenda gwakwa, no wendi waku ũhinge.
Yesu akawa ananena maneno mengi hapo mbele,
Jesu akĩaria ciugo nyingĩ hau mbere, akiuga atĩ irio ciakwa
akasema ya kwamba chakula changu ni kufanya mapenzi ya Baba ambaye alinituma.
nĩ gwĩka wendi wa Ngai na ũrĩa ũndũmĩte.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Na akawa akisema hivyo kwa sababu hakuwa anakuja kwa biashara nyingine.
Na agĩkorwo akiuga ũguo nĩ tondũ ndokĩte nĩ ũndũ wa biacara ĩngĩ.
Nimetazama ujinga ambao uko katika kuhubiri Injili.
Nĩ ndorete ũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kũhunjia.
Watu wengi wanakuambia ile ambao wewe utapokea,
Andũ aingĩ marakwĩra ũrĩa we ũkũigua,
lakini hawataki kukuambia kile kikombe ambao utakunywa.
no matirenda gũkwĩra gĩkombe kĩrĩa ũkũnyuĩra.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu hata wanafunzi wa Yesu wakasema, tunataka mwalimu
Nĩ tondũ nginya arutwo a Jesu nĩ maugire nĩ marenda mwarimũ thĩinĩ wa ũthamaki waku,
katika ufalme wako, tukakae upande wako wa kulia na upande wako wa kushoto.
ũyũ ũngĩ tũikare mwena waku wa ũrĩo na mwena waku wa ũmotho.
Akawauliza, mnaweza kukunywa ile kikombe mimi nitaikunywia?
Akĩmoria, no mũnyuĩre gĩkombe kĩrĩa niĩ ngũnyuĩra?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo nataka kuongea kuhusu kikombe, maana kuna mambo mengi ambao watu wanaambiwa.
Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria gĩkombe, nĩ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ andũ marerwo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are tired of this gospel.
Tumechoka na hiyo mahubiri.
Tuambie kuna gharama.
Twĩre kwĩna ũritũ.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuambie kuna kikombe.
Twĩre kwĩna gĩkombe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kinatokana kwa mkono wa Mungu
Nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩothe kiumaga guoko-inĩ kwa Ngai
ambao haina kikombe.
kĩrĩa gĩtarĩ na gĩkombe.
Yusufu akawa ameota ndoto,
Jusufu akĩrota iroto,
na wakati alipokuwa ameota ndoto na akawa inamuonyesha ya kwamba atakuwa mtu mkubwa,
na hĩndĩ ĩrĩa arotire iroto na ĩgĩkorwo ĩkĩmuonia nĩ akaneneha,
na akawa anaonyeshwa hata baba yake watamuinamia.
na akĩonio nginya aciari nĩ makamũinamĩrĩra.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati tu alipoambiwa yale,
No hĩndĩ ĩrĩa tu erirwo ũguo,
kikombe akapatiwa.
gĩkombe akĩneo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. I want to tell you church, nikikwambia utabarikiwa, niulize kikombe, kwa maana ya Mungu ina kikombe.
Amen. Nataka niwaambie kanisa, ngĩkwĩra nĩ ũkũrathimwo, njũria gĩkombe, nĩ tondũ ya Ngai ena gĩkombe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu anauliza ya kwamba, haleluya, katika John 18 mstari wa 11,
Jesu akoria. Amen. Thĩinĩ wa Johana 18 mũhari wa 11, Yes, Jesu akamwambia Petro,
Jesus said to Peter, put your sword to its place.
rudisha upanga wako mahali pake.
Do you think
Unafikiria
I will not drink the cup
sitakunywa ile kikombe,
which my Father has given me?
ile kikombe Mungu wangu, baba yangu amenipea?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anatambua ya kwamba kuna kikombe.
Jesu agakũrana atĩ kwĩna gĩkombe.
Peter anaona wanakuja kumshika Yesu.
Petro akona mokĩte kũnyita Jesu,
Anakata mmoja wa askari masikio.
akĩoya banga akĩrenga ũmwe gũtũ.
Yesu anamwambia rudisha upanga mahala pake.
Jesu akĩmwĩra, cokia rũhiũ handũ haruo,
Huwezi kunizuilia nikunywe kikombe.
ndũngĩngirĩrĩria nyue gĩkombe gĩkĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi najua kuna kikombe.
Niĩ nĩ njũĩ kwĩna gĩkombe.
Haleluya.
Amen.
Ngoretwo na ngari ithatũ.
Amekuwa na gari tatu, ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ. Amen.
Amen.
Ũmũthĩ ndirĩ.
Leo hana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
No ni nguge.
Lakini nitapata tu na nitakuja mpya.
Na nguge ya njeru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I want to say this, my brother.
Ndĩrenda kuga my brother,
Ukiona mtu ako na kikombe, mngojee utamuona.
wona mũndũ ũranyua gĩkombe kĩu, mweterere nĩ ũkũmuona, mweterere nĩ ũkũmuona.
Mngojee utamuona. Amen.
Amen.
Mimi nimejua ya kwamba bishop ile ambayo anapitia
Nĩ amenyete marĩa bishop aragerera nĩ gĩkombe.
ni kikombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na bishop, be strong in the Lord, kwa sababu hiki kikombe kinaleta utukufu.
Bishop, kuwa na nguvu katika Bwana, nĩ tondũ gĩkombe gĩkĩ kĩrakũrehera riri.
Na it is my desire and prayer
Na ni kupenda kwangu na kuomba
ukaone Afro Agro ikiendelea.
uone Afro Anglo ikienda na mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo nataka kuambia wazee na wadada ambao tuko pamoja,
Koguo ndĩrenda kuga ariũ na airĩtu arĩa twĩ hamwe,
kama ya kwamba kunayo baraka ambao haina kikombe,
angĩkorwo gwĩ kĩrathimo gĩtarĩ gĩkombe, ikomba kĩ hau ũmũthĩ
it is there today and then ita disappear.
na itapotea.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unasikia Brother Sami anasema ya kwamba
Nĩwaigua Pastor Sami arauga atĩ
ati kikombe.
gĩkombe
Mimi nimejua tumekaa na yeye sana.
nĩ maikarĩte hamwe mũno,
Tulikuwa youth pamoja.
marĩ wanarika pamoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nashukuru Bwana kwa sababu tuko katika nyumba ya Bwana na katika utumishi.
Na agacokia ngatho tondũ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata.
Tulipenda Mungu.
Nĩ twendete Ngai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni kwamba ati hakika hiyo kikombe ambao anaipitia kinaleta utukufu.
No nĩ atĩ ti itherũ gĩkombe kĩu aragerera kĩrarehe riri ũngĩ.
Siku ya leo there is a lot of gospel
Mũthenya wa ũmũthĩ kuna mahubiri mengi,
and I have always liked my church.
na kila wakati naambiaga kanisa langu, niĩ nĩ nyendete kanitha ũyũ,
Mimi napenda kanisa hili. Nimeona mambo mengi ambayo ingenitoa kwa ministry,
nĩ nyonete maũndũ maingĩ mangĩndutĩte ũtungata-inĩ,
lakini kuna kitu moja najuaga, ministry hii ina uwepo wa Mungu.
no harĩ ũndũ ũmwe njũĩ, ministry ĩno nĩ ĩrĩ gũkorwo ho kwa Ngai.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna mambo mengi hata ningetolewa kwa upande wa kuwa mchungaji.
Na kwĩ maũndũ maingĩ ingĩarutirwo kuma kwĩ gũtuĩka mũhunjia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana sio kwamba ninafaa.
Nĩ ti atĩ nĩ kwagĩrĩra.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna uwepo wa Bwana.
No nĩ kũrĩ gũkorwo kwa Ngai.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. We really don't exaggerate.
Amen. Hatutangazi sana, hatuelezei sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi hivyo ndio mimi bishop ndiye alinifundisha nikiwa kijana. Sami, brother Sami anaweza kukumbuka.
Abundithirio nĩ bishop e mwanake mũnini.
Bishop alikuwa anakuja kwa kesha zetu, anatufundisha.
Bishop nĩ okaga kanitha, athiaga akamabundithia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na he has never exaggerated.
Na hajawahi fanya mambo ambayo, na kĩndũ kĩmwe twambararia thĩinĩ wa ũtungata ũyũ nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ciĩranĩro cia Ngai.
Na kitu moja huwa tunainua katika huduma hii ni neno la Mungu, ni ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We believe in miracles that come by the word of God.
Tunaamini katika miujiza zile zinakuja na neno la Bwana.
Amen.
Amen.
Mtu mmoja akaniambia, akanitabiria, wewe utakuwa mtu mkuu, utakuwa MCA.
Mũndũ ũmwe akĩnjĩra, we ũgakorwo wĩ mũndũ mũnene, ũgakorwo ũrĩ MCA.
Lakini Bwana Yesu asifiwe.
No. Amen.
Ule utabiri bishop niliukataa.
Ũrathi ũcio nĩ ndaũregire.
Amen.
Amen.
Unajua niliukataa kwa nini?
No menya ndaregire nĩkĩ?
Every time you give me a prophecy
Hingo ciothe ũngĩhe ũrathi thĩinĩ wa wega wa Ngai,
through the grace of God, huwa unakuja kuconfirm kitu mtu wa Mungu ameniambia.
ũkaga gũ-confirm ũrĩa Ngai augĩte.
And there is always a word.
Na no nginya hakorwo hena kiugo, no njĩre ũrathi o ũmwe o wothe, kiugo kĩgwe thĩinĩ wa ngoro yakwa,
Unaweza niambia prophecy, neno lianguke kwa moyo wangu, nitajua hiyo prophecy God anaiconfirm.
nĩ ngũmenya ũrathi ũcio Ngai nĩ kwĩranĩra araũhingia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Sasa hebu imagine kanisa, MCA, hizi vikombe siwezi jameni.
Ta wĩcirie kanitha na MCA.
Amen.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Unajua sisi wachungaji,
No amenye ithuĩ atungatĩri
kuna saa zingine unatarajia Hata tu uketi pale wazee wahubiri.
Kwĩ hĩndĩ wĩciragia wonaga ũikare tu harĩa athuri mahunjie.
Unafikiria Mwangi wakati alikuwa kwa shida, akifikiria school fees iko namna gani.
Hĩndĩ ĩyo Mwangi ararĩ cinda-inĩ agĩciria ũrĩa school fees ĩkuoneka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua sisi tuko na wake.
Na no amenye ithuĩ nĩ tũrĩ atumia.
Saa hiyo mambo imekuwa na unangojea Mungu.
Hĩndĩ ĩyo maũndũ meho na wetereire Ngai.
Mama anakuambia saa hiyo ndio analeta zote.
Mũtumia nĩ ũrarehaga maũndũ mothe.
Unajua mtoto anaenda shule.
No amenya mwana nĩ athiĩ thukuru.
Unajua huyu anafanya hivi.
No amenya ũyũ nĩekire ũũ.
Huyu anaenda college.
Ũyũ arathiĩ college.
Unajua nywele zao hazijatengenezwa.
No amenya matithondeketwo njuĩrĩ.
Unajua hatujalipa nyumba.
Tũtirĩhĩte nyũmba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu sasa unanitarajia nikuje kanisani nihubiri.
Na rĩu njetereire njũke kanitha-inĩ hunjie.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It's not easy.
Sio rahisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa neema.
Nĩ kwa wega wa Ngai.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Nataka kusema hivi wapendwa, ati ya kwamba ati kila baraka ambao ninainena hapa, tarajia kuna kikombe.
Ndĩrenda kuga ũũ endwa atĩ o kĩrathimo kĩrĩa kĩarĩtio haha wĩrĩgĩre kwĩna gĩkombe.
Haleluya.
Amen.
Bwana aseme utajenga nyumba, itakuwa na kikombe.
Ngai auge nĩ ũgwaka nyũmba no nginya hangĩkorwo na gĩkombe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuwa na kikombe.
No nginya hangĩkorwo gĩkombe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati watoto wako watasoma waende ng'ambo.
Atĩ ciana ciaku igũthoma ithiĩ mũrĩmo.
Na kuambia ukweli ya kwamba kuna kikombe ya hiyo.
Ndĩrakwĩra na ũma kwĩna gĩkombe nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasema huwezi nizuia mimi nikulie kikombe ambao mimi nimepewa na Baba.
Jesu akiuga ndũngĩngiria nyuĩre gĩkombe kĩrĩa hetwo nĩ Ngai.
Hata wewe hutazuia ile kikombe ambao Bwana amekubalia mimi nikikunywa.
Onawe ndũngĩgirĩrĩria gĩkombe kĩu kĩrĩa Ngai augĩte nĩ niĩ ngũkĩnyuĩra.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwetu siku moja tukawa na shida.
Kwao magĩkorwo na thĩna hĩndĩ ĩmwe.
Amen.
Amen.
Ikawa karibu tulale njaa.
Magĩkorwo hakuhĩ mararĩre.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilienda na huko bedroom nikaomba.
Athire bedroom akĩhoya.
Na nilikuwa naambia Yesu, najua Yesu uko hapa.
Eraga Jesu, niĩ nĩ njũĩ Jesu wĩ haha.
Amen.
Amen.
Umuthi nĩ tũkũrarĩra.
Leo tutalala njaa.
Rũciũ ciana nĩ igathiĩ thukuru.
Kesho watoto wataenda shule.
Hũthagĩra kuma 200 o mũthenya.
Natumiaga kama 200 kila siku.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndoragia Mwathani atĩrĩrĩ,
Nilikuwa nauliza Bwana,
until when
mpaka lini
justice will be done to me?
haki itatendwa kwangu?
Amen.
Amen.
Nikamwambia Mungu ni wewe na ngoja.
Ngĩmwĩra Ngai nĩwe njetereire.
Haleluya.
Amen.
Wakati mama alikuja baadaye, nilikuwa nimefika mbele yake.
Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia okire thutha-inĩ akinyĩte mbere yake, gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ gas, gũtirĩ irio,
Ikiwa hakuna kitu, hakuna gas, hakuna chakula, na watoto wakikuja wanaitisha chai na kitu.
na ciana cioka nĩ ciĩtagia tũindo tũu, na ndĩ mũciĩ.
Na mimi niko nyumbani. Simu yangu ilikuwa na balance ya 07 007.
Balance ĩyo nĩyo yarĩ nayo thimũ-inĩ.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sikwambii hivi unihurumie.
Na ndirakwĩra ũguo ũnjiguĩre tha, ndĩrenda ũhoere.
Nataka uniombee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana hii kikombe nitakunywa hii.
Nĩ tondũ gĩkombe gĩkĩ no ngũnyua na nĩ ngumĩra mwena ũrĩa ũngĩ.
Na nitatoka pande ile ingine. Ukiniona na kigari kama ile ya Bishop. Bwana Yesu asifiwe.
Ndĩtwarithagia ta ya bishop, ndũkanamake.
Usishangae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Nasema wakati sasa nilikuwa sasa nimemwambia Mungu.
Hĩndĩ ĩrĩa nderire Ngai atĩ we.
Amen.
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 Siku hiyo nikafikiria nipigie my brother simu. My brothers ni macontractors wako na pesa.
Mũthenya ũcio agĩciria ahũrĩre brother thimũ tondũ nĩ anene mena indo.
Nikajaribu kwenda kwa Boga Points.
Ngĩgeria Boga Point,
Nikajaribu kukopa airtime.
ngĩgeria gũkomba airtime, yote ikakataa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Nikasema nimeachwa na wewe Yesu,
Ngiuga ndigĩtwo nawe Jesu, mbere na thutha
mbele na nyuma ni wewe, nimeachwa na wewe.
nĩwe twĩ nawe.
Amen.
Amen.
Sasa nikagoja, ninagojea Yesu, ninagojea pengine brother Sami atapiga simu.
Rĩu ngĩeterera, njetereire Jesu, njetereire rĩngĩ brother Sami nĩ akũhũra thimũ,
Pastor Egesa atapiga simu.
Rĩngĩ Pastor Egesa nĩekũhũra thimũ.
Unajua Mungu anaweza nena.
No amenya Ngai no arie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wakati mama alipokuja
Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia okire,
sikuwa na maneno mengi.
ndiarĩ na maũndũ maingĩ.
Na unajua sasa sitaki kumwambia vile kuko.
Ndirenda kũmwĩra ũrĩa kũhana.
Na sitaki mke wangu avunjike moyo kwa sababu ya Yesu.
Na ndirenda Ngai mũtumia akue ngoro nĩ ũndũ wa Jesu.
Kwa sababu ukiambia mama tutakula Yesu,
Ndongĩra mũtumia mũkũrĩa Jesu,
muigĩrĩre metha-inĩ tũmũrĩe.
mũigĩrĩre haha. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati alipokuja alikuja na furaha.
Hĩndĩ ĩrĩa okire, okire na gĩkeno.
Na wakati alikuja akaniambia niko na hii ngiri moja.
Hĩndĩ ĩrĩa okire akĩnjĩra ndĩna ngiri ĩno ĩmwe,
Nimepewa mahali nimetoka.
ndaheo harĩa ndauma,
Na hakuniuliza maswali.
na ndoririe ciũria.
Akaniambia tufanye mpango.
Tũtithondeke kaũndũ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukanunua vitu zote zile zilikuwa zinahitajika.
Tukĩgũra tũindo tũrĩa twabataranagia, tũkiuga tũtikũgũra gas nĩ tondũ itingĩigana, tũkũgũra karĩa kangĩ ga koko.
Tukasema hatununui gas sababu haitoshi. Tukanunua ile ingine ya koko. Tumepata chakula, watoto wataenda shule kesho asubuhi.
Twĩna irio, ciana nĩ igathiĩ cukuru rũciũ kĩroko.
Jioni ya hiyo kabla tujalala, my brother akanitumia 5,000.
Hwaĩ-inĩ ũcio tũtanakoma, Brother agĩtũma ngiri 5.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaona huyu Yesu.
Ngĩona Jesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hata school fees ya watoto ikapatikana.
Ona school fees ya ciana ĩkĩonekana, to irio tu.
Sio chakula tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi pia akanipigia.
Rũcinĩ ningĩ akĩhũrĩra
Huyo ndugu tu, my brother is my junior brother.
brother ũrĩa mũnini,
Hajui mambo mengi yako, hata hajaokoka.
ndoĩ maũndũ maingĩ makwa na ti mũhonoku.
Amen.
Amen.
Akaniambia najua huko kwako pengine hujakaa vizuri.
Akĩnjĩra nĩ njũĩ kũu kwanyu rĩngĩ mũtiikarĩte wega,
Nimetuma pesa kwa simu yako.
nĩ ndatũma mbeca thimũ-inĩ yaku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kimani, hata sikuwa na pesa yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilitoka tu, hata sikupigia chairman wetu nimuulize tunaenda.
Ona ndinahũrĩra ciana mũrie kama tũrathiĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisema hivi nasema ya kwamba kunayo kikombe.
Ndĩrauga atĩ kwĩna gĩkombe,
Lazima tukubali vikombe ambavyo vimewekwa mbele yetu.
no nginya twĩtĩkĩre ikombe iria ciĩ mbere itũ.
Let me tell you, siku hizi fuateni ile gospel iko.
Acha niwaambie, thikũ ici rũmĩrĩrai kĩhunjio kĩu gĩkuo.
Gospel without cost. Baraka ambazo hazina cost.
Irathimo itarĩ na ngarama.
Wacheni niwaambie ya kwamba Yesu
Rekei ndĩmwĩre, Jesu
kama hangekunywa ile kikombe,
angĩkorwo korwo ndanyuire gĩkombe kĩrĩa,
hangepata ule utukufu
ndangĩonire riri ũrĩa onire
wa kukaa katika mkono wa kuume wa Baba.
wa gũikara guoko-inĩ kwa Ngai kwa ũrĩo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa zingine kama vile uliona nipatia bishop vitu mbili,
Hĩndĩ ĩrĩa ngonire ndanengera bishop indo igĩrĩ, ndamũne kĩrathimo na ndamũne gĩkombe.
nikampatia baraka, nikampatia kikombe. Watu wengi wanachukua baraka, wanaachana na kikombe, hawajui kikombe ndio imebeba utukufu.
Andũ aingĩ moyaga kĩrathimo magatigana na gĩkombe. Ndoĩ gĩkombe nĩkĩo gĩkuĩte riri ũcio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako, kikombe ndio kimebeba utukufu.
Ĩra acio mũriganĩtie atĩ gĩkombe nĩkĩo kĩna riri.
Unaweza kuwa na baraka na ikae kwa wakati wako, lakini hii baraka itakuwa kwa wakati.
No ũkorwo na kĩrathimo na ikare kahinda gaku, no kĩrathimo gĩkĩ no gĩgũkorwo gwa kahinda kanini gwa ciana ciaku
Watoto wako hawatakuwa na urithi kutoka kwako. Utakuwa na baraka ya wakati wako, lakini haitakuwa ya kudumu.
matikũgaya kĩndũ kuma kũrĩ we. Ũgũkorwo na kĩrathimo hĩndĩ yaku, no gĩtigũkorwo gĩ gĩa gũtũũra.
Lakini utukufu wa Mungu huwa unadumu.
No riri wa ũtũgĩru wa Ngai nĩ ũtũũraga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo ya injili ya Yesu Kristo is not just a walk in a park.
Injili ya Yesu Kristo sio ya kutembelea tu hivi hivi,
It is not a blessing in a silver platter.
si baraka ambayo imekuja tu hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
We must be strong men of God.
Lazima tuwe watu wenye nguvu, watu wa Mungu.
Tusikuwe watu ambao hawana mizizi, watu ambao hawawezi kusimama.
Tutigakorwo andũ matarĩ mĩri, andũ matangĩrũgamia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu tunaacha kikombe, tunachukua baraka.
Nĩ tondũ tũratigana gĩkombe tũkoya irathimo.
Wakati unapochukua baraka unakosa kuchukua kikombe, ni kusema umechukua baraka.
Hĩndĩ ĩrĩa woya kĩrathimo waga kuoya gĩkombe, nĩ kuga nĩ woya kĩrathimo,
Then you despise the one who blesses.
lakini unamshukia mwenye anabariki.
Amen.
Amen.
God is a worker.
Mungu ni mfanyikazi.
Mungu angesema na kuwe na mtu na kuwe na vitu, just in a fraction of a minute, kila kitu kianze kujitafutia mahali pake, hata mwanadamu aweze kuwa pale.
Ngai nĩ angĩaugire kũgĩe mũndũ na gũkorwo na indo kwa muda kidogo tu, indo ciothe ikorwo kĩndũ gĩkĩethera kĩrĩ ona mũndũ akorwo ho.
Wakati shetani anamwambia Yesu, badilisha hii mkate ikue mawe ikue mkate,
Hĩndĩ ĩrĩa caitani arera Jesu, garũra mahiga maya matuĩke mĩgate, Jesu nĩ arĩ na ũhoti ũcio.
Yesu angefanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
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 Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Yesu angefanya hivyo, abadilishe, angenenea hiyo mikate, mawe ingekuwa mikate.
Jesu nĩ angĩatuire mahiga macio mĩgate.
Amen.
Amen.
Lakini are you to do the will of God?
No
Are you doing the will of God?
wewe unafanya mapenzi ya Mungu?
Maana ya Mungu iko na kikombe.
Nĩ tondũ ya Ngai ena gĩkombe gĩkĩ.
Bwana Yesu asifiwe. There is a lot of things that are happening in the world today.
Amen. Kuna mambo mengi yanafanyika ulimwenguni siku ya leo.
There is a lot of lies that is being circulated all over the world.
Kuna uongo mwingi ambao unazungushwa katika dunia yote.
But my brother and my sister, the salvation of Jesus Christ, ile uko nayo, there is no any other.
Brother na ndugu yangu, wokovu wa Yesu Kristo ũrĩa wĩnaguo we, hakuna ingine, gũtirĩ ũngĩ.
Hakuna ingine. The simple as it is.
Vile ilivyo rahisi hivyo.
The Spirit of God is very simple.
Roho wa Mungu ni rahisi sana.
Yesu alikuja kwa upole sana.
Jesu okire na kũnyihia kũnene mũno.
Hata Roho wa Mungu ako vile vile, kwa maana ni Roho wa Kristo.
Ona roho wa Ngai noguo ahana tondũ nĩ roho wa Kristo.
Amen.
Amen.
Nimatige gutukiria.
Wacha kutunyamazisha.
Amen. There is anointing for sale.
Amen. Ati kuna upako wa kuuzwa.
There is souls for sale. Ukisoma the book of Revelation.
Amen.
Yani nafsi ya kuuzwa.
Ati kwina maroho ma kwendio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Through Antichrist.
Kupitia mpinga Kristo kuna upako wa kuuzwa.
There is anointing for sale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We must refuse.
Lazima tukatae.
Lazima tukatae na tusijichanganye.
No nginya turege na tutigetukanie.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tusimame vizuri.
No nginya turugame wega.
Amen. Ati kwa sababu washirika ni wachache.
Amen. Ati tondu ashirika ni anini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuache kudunishwa na kudharauliwa.
Tutige kunyihio na kumenwo.
Ati uko na wale wale 10 tu.
Ati ũrĩ ona arĩa 10.
Amen.
Amen.
Hiki kikombe kikiisha watajaa.
Gĩkĩ gĩkombe gĩathira no makũihũra.
Egesa, watajaa egesa.
Amen.
Kikombe kikipita kanisa litajaa.
Gĩkombe gĩathira kanitha no aihũra.
Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi kuepuka na hiyo kikombe.
Na hiyo kikombe hutaondokea.
The thing is, kinakuwa ni kikombe ya uchungu.
Jambo ni kuwa ni gĩkombe kĩa ruo.
It is when the enemy,
Ni wakati adui wanakula pamoja,
they eat together. Your enemies, all your enemies.
maadui zako wote,
Maadui wale wanachukia watoto, maadui wale wanataka ufilisike, maadui wale wanataka ugonjeke, maadui wale wanataka ukufe.
arĩa mathũire ciana, thũ iria irenda ũthĩne, thũ iria irenda ũrware, thũ iria irenda ũkue, wanakula pamoja.
They eat together. Kwa sababu that is your weakest moment.
Sababu hiyo ndio wakati wewe uko mnyonge zaidi.
Yesu kwa sababu alihisi ile kikombe vile iko,
Jesu tondũ nĩaiguire gĩkombe kĩu ũrĩa kĩhana, ahoire thakame ĩgĩitĩka, ĩgĩitĩka ta thithino,
aliomba damu ikatoka, ikatoka kama jasho. Maana alijua kile kikombe sio rahisi.
nĩ tondũ nĩamenyire gĩkombe kĩu ti kĩhũthũ,
Ati Mungu anaruhusu hao wote wamekaa kwa meza moja.
atĩ Ngai etĩkĩrĩtie thũ icio ciothe cikare hamwe,
Sasa wakuwe agenda ni wewe.
marie agenda nĩwe.
Hallelujah.
Amen.
Can you imagine?
Ta wĩcirie ũguo.
Na saa hiyo Mungu anasema horere ta mbũri ya gũthĩnjwo.
Na hĩndĩ ĩyo Ngai arauga tulia kama kondoo anaenda kuchinjwa.
Hĩndĩ ĩyo nĩngakuonia kĩrĩa ũkoiga na nĩngakũhe kĩrĩa ũkoiga.
Wakati huo nitakuonyesha vile utasema na kile utakachokisema.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I want to say, church, we must rise up to realization.
Nataka kusema hivi kanisa, lazima tuamke na tuelewe
God who was in the beginning is the same God today, and he is that way forever.
Mungu aliyekuwa mwanzo ndiye Mungu leo na ako hivyo maisha yote.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama anatenda kazi
Na angĩkorwo nĩ arutaga wĩra
after ametimiza kutengeneza.
thutha wa kũhingia gũthondeka,
Hebu nikusomee maandiko moja.
reke athome rĩandĩko rĩmwe.
Amen.
Amen.
Nikwambie ya kwamba amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Joshua, tuko sawa masaa. Ati all things that is, wacha tuquote hii Romans 8 mstari wa 28 29 nasema
Katika Warumi 28,
all things work together for good
mambo yote hutendeka kwa wema kwa wale wanaompenda Bwana,
to them that love God, to them who are called according to his purpose.
kwa hawa ambao wameitwa kwa kusudi lake.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Unajua kukosa purpose.
Ukorwo utari na sababu ama kusudi.
Amen.
Amen.
Ndio the biggest failure in our lives.
Hiyo ndio mwanguko ule mkubwa zaidi.
Amen.
Amen.
Ndio the biggest failure of our life.
Hiyo ndio mwanguko mkubwa wa maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mzee, alikuwa ni bwana wa mtu, ni baba wa watu, alafu ametupa watoto wake na mke wake.
Nĩ mũthuri, ararĩ mũthuri wa mũndũ, nĩ ithe wa ciana, arabu nĩ ate ciana na mũtumia,
Watoto wanaenda kwa street
ciana igathiĩ kũu mitaani
na mama anaenda kule Koinange.
na mũtumia agagĩthiĩ kũrĩa gũthiagwo nĩ acio angĩ.
Amen.
Amen.
A man without purpose.
Mũthuri ũtarĩ na tũngĩgĩta atĩa gĩtũmi?
Gĩtũmi, kusudi.
Amen. Tũgĩte gĩtũmi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You were meant to be a father.
Warĩ ũtuĩke baba,
Bring a generation, a holy generation
ũrehe rũciaro rũtheru gwĩtigagĩra Ngai.
that feareth God. Amen.
Amen.
Na ambao litakuwa watu katika nchi.
Na arĩa magatuĩka andũ thĩinĩ wa bũrũri, makorwo marĩ andũ anene thĩinĩ wa bũrũri.
Watakuwa watu wakuu katika nchi. Amen.
Amen.
Huyo mama ambaye ulimchukua ukamwambia unampenda
Mũtumia ũcio woire ũkĩmwĩra nĩ ũmwendete
kwa mambo mazuri na mabaya, na ukasema mbele ya watu na mbele ya Mungu, ni kusema uliingia katika purpose ya Mungu.
kwa maũndũ mega na moru, na ũkiuga nginya mbere ya andũ na mbere ya Ngai, nĩ kuga atĩ waingĩrire he gĩtũmi kĩa Ngai, ngũtũra nake, nĩ ndĩmwendaga, nĩ ngũthiĩ na mbere,
Nitakaa na yeye, nitampenda, nitaendelea mbele, alafu tutalea watoto wetu, tulete kizazi kitakatifu.
arabu tũrehe ciana citũ, tũrehe rũciaro rũtheru.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let me tell you,
Wacha niwaambie,
ukikataa kikombe, you are refusing the purpose of God.
warega gĩkombe unakataa kusudi la Bwana.
Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũhonoke.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gĩtũmi gĩa kĩrĩa ũhunjagia.
Kusudi ya lile ambalo unalihubiri.
Amen.
Amen.
It is part of the journey.
Ni sehemu ya safari.
Wakati Yusufu anaendelea, anaenda kumaliza, anasema ya kwamba
Hĩndĩ ĩrĩa Yusufu athire agĩthiĩ kũrĩkĩrĩria akauga atĩ ena maithori
pengine alikuwa kwa machozi. Anasema sasa mimi nakuita Ephraim.
atĩ akiuga niĩ ndĩragwĩta Ephraim.
Amen.
Amen.
Pengine machozi ilikuwa inatiririka akiangalia mtoto wake.
Rĩngĩ maithori nĩ maitĩkaga, nĩ ndona mwana
Nimeona mtoto katika nchi.
thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ ndatuĩka mũndũ,
Yaani nimekuwa mtu. I have accomplished the purpose of God in me.
nimemaliza ile kusudi la Bwana kwangu, na sio na to ũguo
Na sio hivyo tu, akaokoa nyumba ya Yakobo Israeli.
nĩ akahonokia nyũmba yaku Isiraeli.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kikombe inakuaga ni ya kubring the spiritual purpose of God.
Gĩkombe gĩkoragwo nĩ gũthiĩ kũrĩkĩrĩria kĩroho kĩa Ngai thĩinĩ waku,
Kusudi.
gĩtũmi kĩa roho wa Ngai thĩinĩ waku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nĩ tũrathiĩ tũnyitanĩte. The God's purpose in you. The spiritual God's purpose in your life.
Roho, gĩtũmi kĩa roho wa Ngai thĩinĩ waku.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu that cup
Kikombe icio
inaletaga God's purpose in your physical life.
kĩrehaga gĩtũmi kĩa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ũratũra rĩu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kikombe kuna utukufu.
Thutha wa gĩkombe kwĩna
Bwana Yesu asifiwe. Na that is why I'm saying it is the cup of glory.
Amen. Na hiyo ndio sababu nasema ni kikombe cha utukufu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako ni kikombe ya utukufu,
Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ gĩkombe kĩa riri, ti gĩkombe gĩa thĩna.
sio kikombe ya shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When you are being roasted by your enemy.
Wakati unachomwa chomwa na wale maadui zako.
Amen.
Amen.
Mwathani Yesu.
Amen.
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 Niwaambie, unaweza kuta mtu anakudharau.
Ndĩmwĩre, no ũkore mũndũ arakũmena tu, akamena bishop
Unadharau bishop. Huyu bishop ũrĩa na ngari ĩrĩa
ũrĩa ũthiaga na ngari ĩrĩa.
ũrĩa ũhunjagia kũna.
Amen.
When that cup is over.
Wakati hicho kikombe kitaisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo ndio tunaenda ya ministry.
Na hau niho tuthiĩte ta ministry.
Amen.
Amen.
Mtaona vile kutakuwa na break.
Nĩ mũkuona tũkuona breakthrough.
Mtaona vile tutaenda.
Nĩ mũkuona tũgũthiĩ.
Amen.
Amen.
Kuna wazee wako kanisani wataenda kumtumikia Mungu.
Kwĩna athuri me kanitha-inĩ magũthiĩ gũtũmĩkĩra Ngai.
We will have men millionaires in the church.
Tũgakorwo na millionaires thĩinĩ wa kanitha.
Nilikuwa nachekeza watu nikawaambia roho wa Mungu hakujagi kufanya watu watumishi tu peke yake hapa kwa madhabahu.
Roho wa Ngai ndokaga gũthondeka andũ haha mathabahu-inĩ tu.
Okaga agagutua mundu ucio akorwo nĩ twĩna Martin nĩ plumber.
Anakujaga anachukua Martin pale, anakujaza mahali umeenda, ukienda ukifanya kazi.
Agakũiyũria kũrĩa wathiĩ waruta wĩra. Amen.
Amen.
Ũgathiĩ ũgetagwo. Amen.
Unaenda ukiitwa ukiitwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana nikawa naongea na huyu my brother ambaye tumekuwa very close na tumekuwa tukiomba na yeye sana.
Ira marakorwo makĩaria na brother marahoya nake mũno.
Na aliniambia yeye ni mjenzi, yeye ni contractor.
We nĩ gwaka akaga.
Ako na PS
Ena PS.
wa huyu anaitwa, huyu alikuwa MP wa Gatundu North. Kuria, Moses Kuria.
Mena PS ũcio wa Moses Kuria.
Ni yeye anajengea pale Zimmerman.
Nĩwe arakĩra harĩa Zimmerman.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini amepata kibali sijaiona.
No ena kibali gĩtarĩ atarĩ ona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikawa ninaona kila wakati akitaka kitu anakujaga ananiambia,
Na akona oenda kĩndũ aroka akamwĩra,
Pastor, ndoiga ũndũ ndigwĩka ũtahoeire.
ndauga nimesema hii sitafanya kabla uniombee.
He is my brother, my junior brother.
Na ni brother yake mdogo.
Lakini nimeona mkono wa Bwana ambao ile favor ambao anapata.
No nĩonete guoko kwa Ngai. Nĩ akona ũrĩa arendeka.
Amen.
Amen.
Let me tell you, men and women of hope and victory,
Wacheni waambie wa mama na wadada wa Hope and Victory.
kunayo baraka kutoka kwa huyu mtumishi.
Nĩ kũrĩ na kĩrathimo kĩrauma kwĩ ndungata ĩno.
Huwa ina flow. Bwana Yesu asifiwe.
Ĩra flow. Amen.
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 Jina la Yesu lipewe sifa. Saa zingine pengine bishop anaweza uliza, yani kwani hawa watu waonage kama mimi ndiye mkubwa yao?
Amen. Hĩndĩ ĩngĩ bishop no orie, kaĩ matonaga nĩ mũnene wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua sisi wanadamu inakuwaga saa zingine unaona.
Ithuĩ andũ mangĩ maita mangĩ tũkorwo tukiona,
Lakini when that appointed time, when that appointed time comes, amen,
lakini wakati huo utakapofika, amen,
mifupa itaanza kutafuta ile ingine na mishipa nayo itaanza kutafuta ishikane.
mahĩndĩ makambĩrĩria gwetha marĩa mangĩ, na mĩkiha nayo yambĩrĩrie kũnyitana.
Ikikuja ndio sasa utukufu wa Mungu ukaonekane katika huduma.
Ĩngĩũka nĩguo riri wa Ngai wonekane thĩinĩ witũ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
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 Nginya arĩa matakwendete nĩ magakwenda.
Hata wale hawakupendi watakupenda.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. I want to tell you, saa zingine unaona mtu anakuangalia anaona huyu niko na pesa nyingi kuliko pastor.
Amen. Mũndũ ũngĩ nĩakwĩrora akona niĩ ndĩ na biacara nyingĩ gũgũkĩra,
Reverend. Mtu anaona ako na pesa nyingi kukushinda. Na hata akihubiri pale anaona kama watu wanamsikia sana.
na akĩhunjia harĩa akona andũ ta maramũigua mũno.
Ni mzee akisimama pale anaona nikihubiri.
Mũthuri ũcio arũgama hau akona niĩ ndahunjia.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndina mbeca nyingĩ.
Niko na pesa mingi, ninahubiri.
Hunjagia. Njiguaga andũ makiuga amen.
Nasikia watu wakisema amen tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akona gathuri.
Anaona wazee.
Amen.
Amen.
But let me tell you, when that glory itakapofunuliwa.
Leo reke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa ũtukufu ũcio ũkaguũranĩrio.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mimi huwa sijilazimishi.
Amen. Kwĩna maũndũ iteringagĩrĩria,
I am the one, I am who I am.
niĩ ndĩ ũrĩa ndĩ.
Baba Martin, haleluya.
Amen.
Ndingĩũka gũkũhoera ũriũke niĩ.
Hatuwezi kukuombea
Itangĩigua mũhoere.
kama sijasikia muombee,
I don't do beyond my limit.
siwezi fanya zaidi yangu.
Ngomongo ingĩakuire tene. Njatha-inĩ, mimi nakuambia wachawi wanazungukaga usiku.
Ngomongo angĩkorwo arogi mathiũrũrũkaga o mũthenya kũu.
Haleluya.
Amen.
Wamarurui wamesoma kidogo.
Amarũrĩ mahorerete na nĩmahorerete.
Haleluya.
Amen.
Wamesoma, wameenda juu kidogo.
Amarũrĩ marĩ igũrũ hanini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa pastor anapigana na yale ambayo imesoma kidogo.
Rĩu pastor arũaga na arĩa
Ako na anointing ya mapepo ambayo imesoma.
ena anointing ya mapepo mathomete.
Haleluya.
Amen.
Mimi Njatha-inĩ Ile primitive.
Ya Njatha-inĩ ni ile ya mwanzo, ile ya kitambo.
Amen.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Lakini we only do what God has asked us to do.
Lakini tunafanya ile Mungu ametuuliza tu tufanye.
Amen.
Amen.
Siku moja mtoto akaanguka kwa shimo. Hiyo plot iko chini ya kanisa, akaanguka kwa shimo.
Muthenya ũmwe mwana akĩgwa thĩinĩ wa irima, plot ĩyo ĩriganĩtie na kanitha.
Na hiyo plot iko na maji.
Na nĩ irima rĩna maĩ.
Amen.
Amen.
Mimi nikiwa kule kulikuwa Saturday, mimi na worship tu.
E kanitha-inĩ akĩ worship.
Nikijaribu kuworship nasumbuliwa na watu wanalia kule.
Atĩ akĩgeria kũ worship andũ nĩ maramũthumbũra nja.
Nikasikia roho yangu sasa sio sauti tu. Ninakuwa roho yangu sasa inakuwa inasikia inasumbuka.
Rĩu ngoro yakwa ĩkĩambĩrĩria gũthumbũka.
Nikaona sio tu ni kelele ya watoto.
Rĩu ti inegene rĩa ciana tu.
Sasa nikasema wacha niende niangalie.
Ngiuga reke thiĩ nyone.
Nikaenda nikaangalia.
Ngĩthiĩ ngĩrora.
Amen.
Amen.
Wakati niliangalia nikakuta ni mtoto na hata anakujaga Sunday school.
Ndathiĩ ndakora nĩ kana na nĩgokaga nginya Sunday school.
Kameanguka kwa maji
Kagwĩte kagwa maĩ-inĩ na gatirahuhia.
na hakapumui. Amen.
Amen.
Sister zake pia walikuwa wanakuja kwa kanisa.
Sister ciake no ciokaga kanitha.
Sasa mimi niko hapa na mimi ni mchungaji.
Rĩu e haha na nĩ mũhunjia.
Nikakuja nikaona sasa they are so desperate kwa sababu hata wale wamama wako pale wanasema mtoto amekufa.
Agakora matirĩ na wĩki tondũ marauga ona mwana nĩ akuire.
Wale watoto wengine wanalia na sister zao.
Ao ciana na sister ciao no kũrĩra mararĩra.
Amen.
Amen.
Nikaenda nikajaribu kufanya ule mtoto first aid, kumfinya nini na nini, maji ikakataa, akakataa kutoka kitu.
Agĩthiĩ agĩka first aid kũmũhihinya na maĩ makĩrega kuma.
Nikasikia break the spirit of death.
Akĩigua vunja roho wa kifo.
Amen.
Amen.
Wakati nilianza kuomba, nikawa naambiwa break the spirit of death.
Hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie kũhoya, akawa anaambiwa vunja roho wa kifo.
Nikasema natangana, navunja roho wa kifo kwa huyu mtoto in Jesus name.
Ngiuga ndatangatha kwaga gũkua kwa mwana ũyũ.
Mtoto alipumua kama na maji na makamazi ikatupiga.
Akĩhuhio rĩmwe maĩ na mawĩra.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi karibu nipotee.
Onake hakuhĩ ore.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku hizi naonaga ule mtoto.
Mũthenya ũyũ ũmũthĩ nĩ tuonaga mwana ũcio.
Lakini wacha niwaambie ndugu zangu, ile vita nimepigwa.
Rekei ndĩmwĩre ndugu zangu, mbara ĩrĩa ahũrĩtwo,
Ile vita nimepigwa.
mbara ĩrĩa ahũrĩtwo.
Amen.
Amen.
Bara.
Vita
Na kuria ngereire.
na mahali amepitia.
Amen.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
I am telling you my brother and my sister.
Nawaambia ndugu na dada zangu,
Ingekuwa maũndũ mangĩ ndũngĩtĩkia.
nikikwambia mambo zingine hutaamini.
Ũngiuga mũhunjia ũcio nĩ mũkĩgu.
Utasema huyo mzee anafanya nini huko?
Atũraga kũu agĩka atĩa? Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na nilikuja kugundua ya kwamba huyo mtoto alikuwa anatolewa kafara.
Amen. Na ngĩcoka ngĩmenya mwana ũcio nĩ igongona arutagwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua sasa ni next to our church.
Na nĩ wamenya nĩ kanitha-inĩ.
Tungefunga kanisa.
Nĩ kanitha tũngĩahingire.
Tungepigwa hata na mawe. Ni hii kanisa.
Tũngĩahũrirwo nginya na mahiga.
Na tujakaa sana, tumekaa kama miaka 3 hivi.
Tũikarĩte ta mĩaka 3 ũguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi nilikuwa mchungaji mchanga.
Na onake arĩ mũhunjia mũnini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikajua hii ingepiga kanisa ile hujawahi ona.
Ngĩmenya ũyũ ĩngĩahũrire kanitha ũrĩa ũtarĩ wona.
Bwana Yesu asifiwe. I want to tell you church, ati ya kwamba
Amen. Nataka niwaambie kanisa atĩ
kuna kikombe.
kwĩna gĩkombe.
Amen.
Amen.
Na wakati nitamaliza yangu
Na hĩndĩ ĩrĩa ngũnina gĩakwa nawe ũnine gĩaku,
na wewe umalize yako, utakuwa sawa.
tũgũkorwo twĩ sawa mũno.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kusema hivi, kubali kikombe yako.
Ndĩrenda kuga ũũ, ĩtĩkĩra gĩkombe gĩaku.
Amen.
Amen.
Maana Mungu ako na wewe katika hiyo kikombe.
Nĩ tondũ Ngai e hamwe nawe gĩkombe-inĩ kĩu.
Na you cannot be in God's purpose
Na huwezi kuwa katika kusudi la Bwana
without the cup of that glory.
bila hiyo kikombe cha utukufu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitambo mimi wakati nimekuwa kazi,
Hĩndĩ ĩrĩa arutaga wĩra,
hata sikuwa na shida.
ona ndiarĩ na thĩna.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hii biashara zangu zote zimepigwa.
Ndagĩka ĩno biacara ihũrĩtwo ciothe.
Amen.
Amen.
Tumeuza godoro, tumetengeneza.
Tũkendia ngondoro tũgathondeka.
Last year Mama Kariuki akafunga yake.
Last year nyina Kariũki nake arahinga wake.
Tukaenda kwa drawing board tena.
Magĩcoka harĩa plani-inĩ.
Amen.
Amen.
Lakini tunakula tu.
No mararĩa.
Watoto wanasoma.
Ciana no irathoma.
But when that comes to an end,
No hiyo ikiisha,
the glory of God itaonekana.
utukufu wa Bwana no ukuonekana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningetaka tu tusiwache kuombea wachungaji na watumishi.
No nyende tutigatige kuhoera ahunjia na ndungata.
Sisi wazee tuombee bishop wetu sana.
Athuri tuhoere bishop witũ mũno.
Mnafikiriaga bishop ndiye anaweza kutuombea sana.
Twĩciragia bishop no angĩtũhoera.
Lakini Paulo anasema mniombee
No Paulo arauga mũhoere.
popote ninapoenda, milango ya injili inafunguliwa.
Harĩa hothe ndĩthiaga, mĩrango ya injiri ĩkahingũka.
Tuombee hawa watumishi.
Tũhoere ndungata ici.
Kama uko na mchungaji, muombee.
Angĩkorwo na mũhunjia, mũhoere.
Mambo ingine tunapitia kwa sababu ya maisha yako.
Maũndũ mangĩ mageragĩra nĩ ũndũ wa maica maitũ.
Amen. Nimeenda kanisani, wewe uko kazi.
Amen. Agatinda kanitha-inĩ, niĩ ndĩ wĩra.
Ninaanza na familia ya Joshua.
Akambĩrĩria na bamĩrĩ yakwa, agathiĩ ĩyo ĩngĩ, agathiĩ ĩyo ĩngĩ, agathiĩ ĩyo ĩngĩ.
Ninaenda kwa hiyo familia ingine. Ninaenda kwa hiyo ingine. Ninaenda kwa hiyo ingine. Ikifikia saa 6 hata sijaombea yangu.
Gũkinya thaa 6 ndarĩ arahoera yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikifunga maroho inayoharibu kazi, maroho inayoharibu ndoa.
Akĩoha maroho marĩa marathũkia wĩra na gũthũkangia mĩciĩ.
Unafikiria naweza kupigana nayo ikose kunipiga mimi?
Atĩ ahũrane na magwakwa mage kũhũra gwake.
Alafu Joshua anafikiria mimi ndio nitamuombea peke yake na yeye haniombei.
Atĩ nake na ndĩciria no niĩ no ngĩhoera niĩ ndingĩmũhoera.
I need your prayer so much.
Onake nĩ arabatara mahoya makwa mũno.
Bodhu, I need your prayer so much.
Nĩ arabatara mahoya maku mũno.
Amen.
Amen.
Ujue kuna mambo ambayo nitaona na sitakwambia.
Kwĩna maũndũ ũkuona na ndigũkwĩra.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana kuna ingine nitakwambia ushindwe kuendelea. Huyu Mungu hawezi ona hii.
Tondũ kwĩ mangĩ ngũkwĩra ũremwo nĩ gũthiĩ na mbere, Ngai ndangĩona ũũ.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo inaweza kuja pengine niishike.
Kwĩ
Tuseme kama gossip.
gossip.
Gossip. Haya, mimi unajua kule kwetu ile kamte tulikunywa maji kule Kiharu, eh?
Tuge njigue rĩngĩ ta mũcene.
Bwana Yesu asifiwe. Ni hiyo maji.
Amen.
Amen. Sio mimi, ni maji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So what happens ni kwamba
Ũndũ ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ
kitu ya Joshua inakuja.
kĩũndũ gĩakwa gĩkamũkora, kĩamũkora,
Ikikuja kwangu nasema hii ikikuta Joshua,
ngauga ũyũ akora Joshua,
Mama Faith kuisha.
ũcio nĩ athira nyina wa Faith.
Mimi nasema in the name of Jesus, hii maneno naizika chini.
Ngauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maya nĩ gũthika ndĩrathika.
Wakati nimeizika haitaenda tena, imekufa.
Hĩndĩ ĩrĩa ndathika nĩ yakua,
Joshua na familia yake ina survive.
niĩ na bamĩrĩ tũga survive.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuombeeni sisi wachungaji.
Tũhoere ahunjia.
Tunahitaji maombi yenu.
Nĩ marabatara mahoya maitũ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The bottom line.
Ile ya mwisho kabisa,
Usihepe kikombe yako.
ndukeherere gĩkombe gĩaku.
Chukua baraka yako, uambie Baba, hata hii kikombe ya utukufu
Oya kĩrathimo gĩaku, wĩre Ngai, ona gĩkĩ gĩkombe kĩa riri nĩ ndĩrenda gũkĩnyua.
nitaikunywea. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka Mungu atende miujiza kwa maisha yako.
Ũrenda Ngai aringe ciama mũtũrĩre-inĩ waku.
Unataka utumike kwa miujiza kwa maisha yako.
Ũrenda ciama thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no ndũrenda gĩkombe.
Lakini hutaki kikombe. My friend, utapiga ingine na zingine zikupige.
Mũrata wakwa, ũkũhũra imwe na imwe ikũhũre.
Amen. Kwa sababu anajua wewe ndio unywele kikombe.
Amen. Sababu anajua wewe kikombe ulikataa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Ngai amũrathime mũno.
Nimemaliza.
Nĩndarĩkia.
Bwana awabariki sana na Bwana awapende.
Ngai amũrathime mũno na Ngai amwende.
Bwana Yesu